Mara mwisho tulipokuja na wale viongozi wa wafanyabiashara wa SODECO wa Mavilu, kuna masharti walitoa, walisema wanaomba pale tuwapigie ukuta pale mpaka kule mwisho, alafu na pale tulipoingilia pale walikuwa wanataka tuweke kama geti, alafu pia na vyumba hivi, kwa sababu vyumba kuna watu walijenga, sio vya manispaa, kuna watu walikuwa wamejenga ili wafanyie biashara. Kwa hiyo kaomba tukawaombe. Kwa mara mwisho nafikiri waliitwa hao ni vyumba, wakakaa na uongozi wa manispaa, wameshakubaliana tayari kama watakuwa wanalipia 50,000, 60,000, 60,000 ambayo 30,000 itakuwa ya manispaa, alafu 30,000 ambaye amejenga. Kwa hiyo tumeshakubaliana, mimi nafikiri kilichobakia hapo ni kwenda tu kuhamasisha waje, na hakuna ugumu, kwa sababu hata mwenyewe anashinda pale, wao pia wana morali ya kuhamia hapa. Na tuliwaomba kwa sababu kule tuliwaambia baada ya kujenga ukuta walikuwa na uwezo, wao wanasema walikuwa wanataka wajenge kigodown hapo, yaani kuanzia pale mwanzo mpaka mwishoni, godown la Uwamavilu na ofisi yao. Alafu wakishahamia waliomba manispaa tuwaongezee majengo kama haya mawili kwenye upande wa kule. Kwanza mwanzoni walisema tujenge kabisa ndio wahamie, tukamwambia a, hamieni kwanza ndio tujenge. Kwa hiyo tulishakubaliana. Kwa hiyo ni kuwafuatilia tu, kwenda kuongea nao tu, kuwakumbusha waje na kuwapa tu mrejesho. Sasa sijajua kama mkurugenzi ameshawapa mrejesho wa hivi vibanda au vipi. Kwa sababu mimi tulivyokubaliana, wakishaongea na wenye vibanda tuwape taarifa afu wao wahamie.
Wewe sio ya kujenga vilianza kutumika na ilikuwa kuna gharama maalum ambayo manispaa walitoa. Huyu atakitumia mpaka ukifika muda fulani gharama zake zikiisha, anarudi sasa kuwa mpangaji wa nini. Sasa nikataka kujua kwa muda waliokaa navyo hao mnaosema wenye vyao mpaka sasa manispaa wamebaki wao kuwa wanavimiliki mpaka lini? Kwa sababu pengine unaweza kukuta ni pato letu, lakini kwa sababu ya wale kujifanya vyao tukakuta tunagawana na mtu ambaye pengine muda wake haujabaki mwengi.
Jambo hilo limeangaliwa kwa pande zote, kwa maslahi ya pande zote mbili. Na kwa nini tulikaa na wenye vibanda? Wafanyabiashara wa SODECO walikuwa na hofu kwamba inawezekana wakifika hapa hivi vibanda vitakuwa na bei ya juu. Kwa hiyo tulikaa tukakubaliana kwamba watoze kiasi zaidi ya kile ambacho tumeweka. Kwa hiyo kiasi ambacho tumekubaliana ni 60,000, 30,000 zitakuwa zinaingia manispaa kwa ajili ya uendeshaji, 30,000 zitakuwa zinaendelea kulipa zile gharama za uwekezaji.
Na mimi ni shukuru, kimsingi huu uwekezaji ni mkubwa. Kuna fedha za serikali hapa, lakini kuna fedha za wafanyabiashara ambao waliwekeza kwa ajili ya kujenga vibanda hivi, wakitegemea kwamba wakati stendi ikiendelea kufanya kazi na wao watafanya biashara. Sasa wafanyabiashara hao baadhi yao wamekwenda Tanga, lakini wachache sana. Wengine wamerudi mjini kwa sababu hapa hakuna tena biashara. Kwa soko likihamia hapa, miongoni mwa watakaorudi ni wale ambao walikuwa wanaendesha vibanda vyao. Kwa hiyo wale watarudi, watakuja kuendesha vibanda vyao, watafanya biashara. Basi hapa patachangamka na kila mtu atapafurahia. Na tukizingatia kwamba baadaye itajengwa barabara hapa ile ya mchepuo kutoka kule Songea Boys kwenda mpaka kule Ruiko. Itakapokamilika eneo hili itakuwa ni eneo la kukimbilia kibiashara. Kwa hili tutalisukuma ili hao watu waweze kuhamia hapa, biashara ianze. Maana kuendelea kuwekeza tu kujenga kujenga, je, wasipohamia hiyo hela nayo itakuwa imeshapotea.